Maombi haya kuyaleta hapa kwenye mkutano kwa rais ni kujitafutia umaarufu na kuprove, kuthibitisha kwamba mbunge hakulifanyia haki jimbo lake. Angesema bungeni kazi hii ingefanyika, lakini inaonyesha mbunge hakulifanyia haki jimbo lake. Lakini la pili, kwa sifa alizozitoa na maelezo aliyoyatoa, SGR, Mwalimu Nyerere, daraja la Busisi, MV Mwanza, huyu si mbunge wa jimbo bali ni mbunge wa taifa. Kwa nadhani
Kwenye ulimwengu wa siasa ni kama sasa hivi mambo yanazidi kuchemka kila siku kukucha, ni kwamba kuna vitu vipya bana ambavyo vinaibuka sasa hivi. Jana pale Simiyu tunafahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa na ziara na yuko na ziara ya siku kama 5 hivi, akiwa anaendelea kuwahutubia na kuzungumzia pia masuala mbalimbali pamoja na mambo mbalimbali na kusikiliza kero za wananchi wa pale Simiyu Meatu. Sasa mbunge wa Kisesa, hapa namzungumzia Luhaga Mpina, kwa siku ya jana aliamua kutibua kisima ambacho kilikuwa na maji, lakini aliamua ni kama mtu alikuwa na jipo akaamua kulitumbua usaa hivi na kuona kusikilizia kwamba maumivu yake yatakuwa vipi. Siku ya jana Luhaga Mpina aliamua kuvunja ukimya na kuamua kukataa unafiki wa aina yoyote yule. Moja kati ya vitu ambavyo of course vilizungumzwa kwa siku ya jana na Luhaga Mpina, aliamua kumchana kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumzungumzia rasmi na kusema kwamba Kisesa bado inamdai na hakuna maendeleo yoyote yale ambayo yameweza kufanywa na serikali kwa ndugu zetu wa Kisesa kule. Kuna vitu vingi zaidi Luhaga Mpina alivizungumza. Miongoni mwa vitu ambavyo Luhaga Mpina alivizungumza ni kuhusiana na masuala ya barabara, lakini pia masuala ya madaraja pamoja na masuala ya pamba. Wananchi walimshangilia zaidi Luhaga kwa kile ambacho aliweza kukizungumza, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuja akamvaa na kusema kwamba Luhaga Mpina hafai na hawezi kuwa mbunge kwa sababu ameshindwa kuwatetea wananchi wake. Sasa hii watu wengi wakawa wanasema kwamba rais alitegemea kwamba Luhaga Mpina atamsifia na atamzungumzia kwa mazuri, lakini mshikaji ni kama aliamua kukataa unafiki na kuamua kuwa direct kuzungumza yale yote ambayo yaliweza kutokea. So unaweza ukajionea pia ni kwa aina gani au kwa jinsi gani mambo kama haya yanazidi kuendelea. So watu wengi wamemweka Luhaga Mpina kwenye kundi moja na Gwajima, kwa sababu Gwajima mwenyewe tunaona naye aliamua kutibua na akaamua kufunguka mengi zaidi ambayo yanaendelea katika serikali hii ya awamu ya sita. So wengi wanamweka Luhaga Mpina pamoja na Gwajima. Kwa hiyo sasa hivi kwenye kundi la Gwajiboy na Luhaga Mpina pia yupo bana, ameamua kujumuishwa katika kundi hilo. So sasa hivi tutatazama na tutashuhudia mambo mengi zaidi mpaka mwezi huu ufike, uishe, uje mwezi wa 8, uishe mpaka mwezi wa 10. Naamini kabisa kila mmoja atakuwa ameshamtumbua, kwa sababu Rais Samia amesema mwacheni huyu nimweke kwenye mambo yangu yale 10 kama atafaa. So unaweza kuona kwa jinsi gani sasa hivi ni ngumu sana Luhaga Mpina kurudi bungeni kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Huenda sasa Luhaga Mpina akajiunga na chama kingine, labda ni itakuwa labda ni Chadema au chama gani hatujui, lakini mambo unaweza kaona ni kwa jinsi gani sasa hivi ameshaenda kuharibika. So maoni yako ni yapi juu ya hichi ambacho kinaendelea sasa hivi? Luhaga Mpina alivyozungumza na rais mwenyewe akaja akamjibu, mambo akawa ni jibu ni pige na kupige sijui nini na nini, mambo ni mengi kweli kweli. Acha maoni yako hapa, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.